Wakati unamkaribisha Tracer.
Unajua nyinyi bana, mimi kitu kimoja
Usiseme unajua.
No, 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 no.
ngoja nitoe maelezo.
No, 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 no. Hakuna room ya maelezo.
Ngojeni, iko room ya maelezo.
Piga ile linki tuondoke.
Piga linki tuondoke chifu.
Na hiki ni kitu ambacho
Piga linki tuondoke.
Hii interview utaifanya peke yako kama hutapiga ile linki.
mimi nimesemaje?
Usitoe maelezo. Piga linki.
Hakuna room ya maelezo. Piga link. By the way, nimefurahi kwa sababu nimeuona uhalisia wa kile ambacho alikisema.
Hatari.
Sasa nataka upige ile link.
Hapana. Nimesema tukae standby, tuna mgeni mzuri anakuja. Unaona? Lakini nyinyi mmeipokea kwa ubaya. Kwa sababu na mimi nilijua mtahusisha na uzuri wake wa maumbile, lakini mimi ninachozungumzia uzuri wa sura na maumbile na kila kitu.
Tuliipokea kwa furaha.
Na nilikuwa nachozungumzia ni kwamba a good guest. Lakini kwa Kiswahili sasa unaisemaje?
Mgeni mzuri.
Wala sisi hatujaenda huko ulikoenda wewe.
Tumepiga mziki, tumekupa chance ya kuandaa utetezi.
Hakuna, hakuna, hakuna hapana. Kama uko karibu na TV, kama uko na YouTube yako, washa umuone mgeni wetu hapa ndani ya studio. Na si mwingine ni
Halima Kopwe,
Halima Kopwe.
hatari sana, the one and only, eh?
Miss Tanzania 2022 na Miss World Tanzania 2023.
Hapo sawa.
Actually, Miss World Tanzania 2024 kwa sababu nilienda mwaka huu.
Umeenda mwaka huu.
Yeah, lakini kule wanaita the 71st Miss World ilikuwa. Lakini it's 2024 kwa sababu nilienda mwaka huu. Ila 2022 kwa sababu ndo nilishinda mwaka huu.
Mwaka huu.
Yeah.
Karibu sana bwana.
Karibu sana. Na hii kucheleweshwa ni kutokana na nini hasa?
Ratiba yote ilianza kuvurugwa baada ya the pandemic COVID-19.
COVID.
Kwa hiyo kwa miaka takriban miwili Miss World haikufanyika. 2022 haikufanyika na 2020 nahisi pia haikufanyika. Kwa hiyo ikaja kufanyika 2020, 2023 haikufanyika, 2022 haikufanyika. Kwa hiyo ikaja kufanyika 2024.
Sasa kama wewe ulikuwa ndio umeshakuwa mshindi na huwezi kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, ulikuwa unajisikiaje?
Actually I knew nitaenda kwa sababu wakati wangu ungefika tu. Na hata saa hizi kuna Miss Tanzania mwingine ataenda yeye and then ataenda.
Na mimi nasema ule muda wa kusubiri, maanake kabla ya COVID ulikuwa ukishinda mwaka huo huo unaenda kwenye Miss World, sio?
Yes, ilikuwa hivyo.
Sasa kile kipindi cha kusubiri unasema, COVID itaisha lini nikaonyeshe mambo yangu?
Au itaahirishwa nini?
Hiyo ilikuwa inabidi tu nikae na faith kwa sababu kuna muda nilikuwa nawaza au Miss World haitafanyika kabisa kipindi changu afu sitaenda and then my dreams zitakuwa zimekufa hapo. Lakini nashukuru Mungu I was faithful na ikatokea. Yeah.
Lakini wewe ndio Miss Tanzania nadhani ambaye umeshikilia taji lako kwa muda mrefu pia.
2018, I think 2016 nahisi pia alishikilia muda mrefu Diana Flave, Diana Lukumai alikuwa anafanya project nzuri sana ya Masai Dondosha Wembe enzi hizo. Alishikilia kwa muda mrefu, lakini mimi ndo nilosubiri muda mrefu sana kabla ya kwenda kwenye mashindano.
Mweke mic yake vizuri maanake simsikii.
Aha.
Aha, hapo. Aha.
Okay.
Kwa
Kwa hiyo lakini umefurahia kuwa kwa muda mrefu, sio?
Of course nimefurahia. Opportunities zilikuwa zinazidi kuwa kubwa, nazidi kujulikana kwa muda mrefu, nikapata muda mrefu wa kufanya project zangu, nikapata muda mrefu wa kutafuta support, so it was a good thing actually. Yeah.
Na project yako ya Beauty with Purpose ya kutetea afya ya mama na mtoto nadhani ni imefanya vizuri, imetuwakilisha vizuri pia kwenye mashindano ya kidunia huko. Iliingia top 10, sio?
Yes, project iliingia top 10, Beauty with a Purpose project, na ilikuwa ni top 3 kwenye Africa. Yeah, ilikuwa ni inaitwa My Blood My Generation. Generally ilianza just kwenye swala zima la damu. Tuchangie damu ili kuokoa akina mama wajawazito na watoto, kwa sababu mara nyingi ndo watu ambao wanakuwa affected sana na upungufu wa damu na wanahitaji kuongezewa damu hospitalini. And then nika expand ikaja kuwa kusaidia akina mama ambao wana changamoto za akili, changamoto za vitu vingine kama fistula and all that. And then ikaja kuwa the children under 5, kuanzia wanakuwa watoto wachanga mpaka miaka 5, nikawa nawapa bima pia za watoto even above 5. Kwa ikawa ni kitu kikubwa. And then I'm glad Miss World waliona hiyo wakaniingiza top 10, nikapata nafasi ya kujielezea pale, although sikushinda like hiyo category, lakini at least tulifika top 10 out of 120 countries.
Ulivunja rekodi pia, sio?
Oh wow, mimi safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kiingia ile top 10 manake kuna support unapata ama kusaidia project yako kukua zaidi au inakuwaje?
Pale kwa kweli unapata audience au tuseme platform ya kuongelea project yako. Kwa hiyo from there unaweza kupata watu ambao they are interested in helping you, lakini hapo ni sasa it's like personal how you explain it. It's not the Miss World organization wanaokupa support, ni wale watu ambao wako pale kwenye Tulikuwa tunapata nafasi ya kujielezea project yenu kwenye Beauty with a Purpose Gala, Dinner Gala. Kwa hiyo wanaalika pale wadau, sponsors, makampuni like NGOs na vitu kama hivyo. Wakipenda project yako wanakupa support.
Wewe ulipata kitu kama hicho?
Sio sana, lakini nilipata watu ambao they are willing kuniconnect na watu wengine. Yeah.
Ah, na saizi project yako bado inaendelea?
Bado inaendelea, as in bado naendelea kwenye swala la kuchangisha damu. Lakini hivi vingine bado niko na strategize.
Aha.
Mkakati. Kwa hiyo hiyo kuchangisha damu tunafanyaje sasa?
Kwa mimi nilikuwa mimi mwenyewe ni frequent blood donor.
Mimi nimetoa juzi Zanzibar, watu walikuwa wanakimbia kimbia.
Yeah. O plus, yeah. Blood group yangu. Yeah.
Ah, unaweza kumpa mtu yeyote O plus, sio eh?
Yes. Yeah. And also ni youth awareness ambassador naweza kusema. Kwa hiyo natoa elimu kwa vijana wenzangu na kuwapa zile benefits za kuchangia damu, wanasaidia watu and all that. Kwa hiyo nimechukua jukumu mimi mwenyewe kuwa donor na pia kuwa ambassador au awareness ambassador hivyo. Kusambaza uelewa kuhusu swala zima la damu. Yeah.
Turudi nyuma, kitu gani hasa kilikuvutia wewe kuingia kwenye mambo ya ulimbwende?
Hichi ni kitu tu nilikipenda out of nowhere na sijui hata mapenzi yake yalitokea wapi. But I remember nilikuwa nasoma shule ambayo walikuwa na focus sana kwenye kukuza vipaji. Yeah, tulikuwa tuna talent shows kila mwaka, kila muhuri I think. No, actually ilikuwa once a year tunapata Miss St. Mary's kila mwaka. Kwa hiyo mimi nilivyoingia ile shule pale nikapata nafasi ya kuona watu wakiwa wanashiriki katika mashindano ya urembo. Designers walikuwa wanashona hizi kanga, vitenge, wanawavalisha wasichana ambao wana maumbile membamba, wanapita pale wanapata mshindi. Nikawa intrigued na mimi nikapenda kufanya kitu kama kile. And then nilirudi nyumbani nikaanza kufuatilia Miss Tanzania. And hizo I think ilikuwa kipindi cha kina Nancy Sumari, Wema Sepetu ya 2005 kuendelea. Mimi nilianza kufuatilia zaidi 2007. Ndio nilianza zaidi kufuatilia, nilikuwa na miaka 8. Ndio kipindi ambacho nimeanza sasa kusoma huko, nikafuatilia, nikakutana na hizo talent shows and all that. Since then nikawa nafanya fashion shows za shule, nikawa najaribu kuchora chora designs, nikawa naanzisha mpaka yeah, yes.
Za nguo?
Kuna kipindi nilikuwa natamani kuwa designer. Sema nika focus zaidi kwenye urembo, as in mimi mwenyewe kupromote vitu kama nguo, kama beauty products na vitu kama hivyo. So baada ya form 6 nikapata mentor ambaye aliniona shuleni. Akanichukua akanipeleka Miss Dodoma, alikuwa ni matron wetu wa Miss Dodoma, and then Miss Kanda ya Kati, and then Miss Tanzania. Lakini 2018 sikupata bahati ya kushinda. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nimetoka tu form 6. Lakini sikukata tamaa. So nikarudi tena nikaendelea na modeling, nikafanya ma-ushering, nikafanya matangazo ya vitu mbalimbali. And then 2021 nikarudi tena. Nilikuwa kwenye modeling agency ambayo owner wetu alisema ananiona zaidi kwenye urembo, sio model. Kwa hiyo akanirudisha Miss Tanzania kwa mara ya pili, akanisponsor kuanzia Miss Kanda ya Mashariki, and then nikawa wa pili. Nikaenda Miss Tanzania nikashinda.
Niliona watu wengi ilileta mjadala hiyo. Jamani huyu msichana amekuja 2019 amekosa lakini amerudi tena, lakini catwalk yako bwana ilishtua mtandao. Uliwezaje? Salim, nitakuonesha ile video. Ilikuwa ni hatari, kila mtu alikuwa anazungumzia catwalk ya Halima Kopwe hasa kwenye kile kivazi cha ufukweni.
Iko kwenye nani? Iko kwenye nani yangu?
Unayo kumbe?
Iko kwenye ndio screen nini? No, I'm joking. Itabidi unionyeshe. Nataka watu wengi ambao wakisikia mambo ya ulimbwende na ni mitindo wanaona ni kama kitu kimoja. Umezungumza hapa kwamba mtu aliyekusaidia wakala wako alisema wewe utoke huku uende huku. Tofauti yake ni nini?
Modo ni kazi au mwanamitindo tunasema ni kazi ambayo wao unatumika kama tuseme, I don't know how, sijui kuonyesha.
Kuonesha.
Yes, ndio maana unaona kuna fashion shows wanatumia models, wanawavalisha labda ni pochi, viatu, nguo, unatumika kama vessel ya kuuza product ya mtu. Lakini mrembo ni kama wewe mwenyewe as a person ndo product. Yani unaweza ukatumika wewe kama spokesperson, unaweza ukatumika wewe kama brand ambassador wa kampuni fulani, au yani as when you're talking about a beauty queen, unaongelea mtu ambaye anaweza kutumika kama
Yeye ndo kioo.
Yeah, yes, yani ehe. Vinaweza vikaangaliana sometimes, lakini unaweza ukawa model bila kuwa miss, na unaweza ukawa miss bila kuwa model.
Na unaweza kuwa vyote pia.
Okay.
Na unaweza ukawa vyote pia.
Wewe unafanya modeling sasa hivi?
Kwa sasa no, sifanyi modeling.
Hata mimi ningeshangaa kwa sababu najua pia kwenye umodo Salim unavyopita jukwaani Hausmile kama ukiwa Miss.
Ehe.
Miss unaambiwa unavotembea jukwaani muda wote ni mpaka taya zinauma, lakini ukiwa modo unaweza ukanuna style nzima.
Lakini model inategemea na kitu ambacho kinauzwa, sio?
Yeah.
Wewe ni top model au hata?
Unajua kuna standards za fashion model and glamorous model, na ndio maana mimi nikasema sio model size kwa sababu mimi huwezi kunifananisha na mtu kama Naomi Campbell.
Ndio.
That's a top model. Sina zile standards kidogo, nimeshanenepa kiasi. Although siku hizi ni inclusive, kuna plus size. Lakini hata kwenye plus size pia si fit. Kwa sababu yani kuna zile categories ambazo zinahitaji kuwa hivi na hivi.
Yaani hufiti umenenepa?
Yeah.
Jamani.
Amenenepa kweli. Kama Josephine Mumwi.
That's a top model.
Yeah.
Ehe, hao ndio watu ambao
Kwa hiyo Imani anaweza kuwa.
Siwezi kidogo.
yes. Urefu.
Urefu kwanza utani.
Lakini siku hizi wametoa, yeah, all inclusive.
Lakini siku hizi they're all inclusive.
Kwa hiyo aha.
Ila sasa modo unajua inategemea na kitu ambacho wanataka uoneshe. Kwa hiyo kuna sehemu na fit, kuna sehemu si fit.
Yeah.
Ndio maana kuna kuchaguliwa.
Kabisa na nani? Jesse ameamua kuja.
Unataka Jesse awe modo? Amekaa muda mrefu.
Hapa nimeshangaa amekuja. Huwa anakujaga anachungulia anapiga picha moja na kuondoka hapa, anashangaa leo amekaa siku nzima.
Nusu saa.
Okay, nyumbani ulikuwa unaungwa mkono kwa kiasi gani kuingia katika fani hii? Kwa sababu najua utamaduni wetu kidogo una ukakasi inapokuja kwenye masuala kama haya.
Mimi kwa sababu ni kitu nilikuwa nimeanza kufanya zamani, kwa hiyo tayari nahisi nilikuwa nishawajenga kiakili wazazi wangu kwamba someday nitafanya hicho kitu. Na wananisupport sana sana kimawazo, kwa kuwepo, they are always there for me nikiwa nafanya mashindano. Kama nilivyokuwa nashindana Miss Dodoma, dadangu alikuwepo. Nilikuwa nashindana Miss this time ilikuwa Miss Kanda ya Mashariki kutokea Mtwara, mamangu alikuwepo, ilifanyika Morogoro. Mama alikuwepo, dada alikuwepo. Siku ninayofanya Miss Tanzania, they were all there to cheer for me. Kwa hiyo ni watu ambao hawana kipingamizi na mimi kuwa Miss Tanzania. Yeah.
Asante sana DJ Chic hapa, Chick kwenye YouTube, sio Chick wetu huyu.
Nimeshtuka.
Anasema tajiri kabisa Halima Kopwe.
Tajiri.
Bosi. Halima, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hizi project za Beauty with Purpose. Warembo wengi wanakwama hapo. Yaani utakuta hata akienda, atakapofika hapo wengi wanashindwa kujieleza, kuitengeneza vizuri ili iweze kufikia vile viwango vya kimataifa. Wewe uliweza wapi na unawashauri nini wengine ambao wanakuja kwenye hii industry?
I think kwanza kabisa ukitaka kufanya project ufanye kitu ambacho unauelewa nacho. Kwa hiyo unajua kabisa uingie kwenye angles gani na gani na gani. Kuna projects hata bila pesa unaweza ukafanya na zikawa zinaweza kufanyika vizuri. Kama swala la kuhamasisha watu kuchangia damu, sio lazima uwe na hela. You can just use your voice kutafuta watu, uandae events kwenye vyuo, hivi vitu unaweza kupata sponsors ambao wanaweza kukusaidia. Sio hela nyingi sana, ni matent tu hela unaweka pale na wafanyakazi wanakuja basi. So first of all, uelewe project yako ikoje, alafu ujue unaingia kwenye angles gani. Alafu mimi nilikuwa na support kubwa sana, nilikuwa na team. Katika vitu ambavyo nahisi most queens wanakosea ni kwamba wanajua washakuwa Miss Tanzania, wana focus na kusubiria Miss Tanzania organization iwasaidie kila kitu. Hapana. Unapochaguliwa kuwa Miss Tanzania unatakiwa kuwa ready. Yaani unatakiwa kuwa ni mtu ambaye hata ukichukuliwa leo unapelekwa Miss World, you're ready kusimama peke yako. Sasa huwezi kusimama peke yako pia. So inabidi utafute team yako pembeni ambayo itakusaidia ku build up kitu ambacho ukipeleka kwenye organization sasa ndio na wenyewe wanaweza kupeleka somewhere else. Kwa hiyo what I can tell these queens ni kwamba ukishafika stage ya kuwa umepewa taji lolote, hata kama la mkoa, tafuta timu ya watu ambao washakufanya hivi vitu, waweke pamoja, elezea unataka kufanya nini, lakini uwe na idea ya kitu unataka kukifanya and then work na timu yako vizuri.
Niliwahi kutafuta na mgombea mmoja akasema, wewe unavyoniona mimi naweza kufanya nini? Nipe idea. Nikacheka sasa. Anakwenda kugombea Miss. Anasema sasa wewe unavyoniona mimi naweza kufanya project gani ya Beauty with Purpose ili niende? Yaani hajui yeye mwenyewe anataka kufanya nini. Kwa hiyo
Yeah, lazima uwe na plan tangu mwanzo, uwe uko focused na umejipanga.
Yeah.
Watu, yeah, kama unavyosema kuna
Lakini unakuta wengine Salim na Imani wanalenga zaidi lile taji.
haya,
Sawa bwana.
Imani, yes.
Nataka kumwambia msikilizaji na mtazamaji wetu kwamba wanatutazama kupitia chaneli namba 415 pale kwenye kisimbuzi cha Azam, na kama wanatutazama basi wanamuona Halima Kopwe, wanamuona Sara Kikya.
Na Halima anaonekana kirahisi.
Kwa nini asionekane kirahisi? Hatafutwi tafutwi.
Kirais vipi? Ki president?
Ni rahisi kumuona.
Kirahisi, yani humtafuti.
Jesse, unaweza tu ukabaki
Yeah.
mpaka mwisho wa kipindi. Lakini pia unamwona Mfalme Salim hapa na batiki yake imenyoka, batiki ghali.
Kwa hiyo bwana, tafuta 415 kwenye kisimbuzi cha Azam, lakini bonyeza 67 upande wa redio. Lakini sasa Salim, wewe unapenda bata sana.
Hati?
Unapenda bata, kwani uongo?
Mimi mtu wa kuku.
Kuku unakula wapi?
Kuku wa kienyeji.
Kama una machimbo yako ya kula kuku utajua mwenyewe, lakini mimi nakwambia kwamba nakueleza chimbo jipya. Na tunaomba utupeleke kwenye hilo chimbo tutakalokutajia.
Aha. Okay.
Tukale kuku na bata kwa pamoja. Na chimbo lenyewe ni Tony Max Park pale Kigamboni.
Ah. Kigamboni.
Ehe, kwa hiyo ukienda pale bwana, pale Mwembe Mdogo Dege, kuna kumbi nyingi tu. Kwa hiyo tukitaka kupiga disco, tukitaka mikutano ile ya mahususi ya uwekezaji, tukitaka mikutano ya mipango mikakati, lakini pia sherehe send off ya Sarakike tutaifanyia pale, japo haeleweki ametoka kwa Nasim saizi yuko kwa Evans. Kwa hiyo yoyote utakayemleta, sisi
Hapo hapo kwa Evans.
Yeah.
sherehe tutaifanyia Tony Max Park.
Umesikia kwamba yote?
Kwa sababu kuna ukumbi, lakini pia sio tu sherehe za send off, unaweza kufanya harusi na sherehe nyingine nyingi, lakini pia unaweza kwenda na watoto, kuna swimming pool, lakini pia kuna muziki, nyama choma, vyote hivyo unavipata pale Tony Max Park. Ukitaka kuweka oda kwa ajili ya kufanya sherehe ama vikao, piga simu namba 0710 500 900 ama tembelea mitandao yao ya kijamii, tafuta Tony Max Park. Salim, unatupeleka lini?
Kabisa Kigamboni no. Siku tukiwa off.
Jumamosi.
Weekend.
Jumamosi hatuko off. Tuna kazi.
Tunakuwa kazi gani?
Hapana.
Kazi gani?
Kazi gani tena?
Sisi jamani ni kituo cha habari.
Lakini hakuna kasri Jumamosi.
Wala Jumapili.
Okay.
Habari tunaomba tukazifanyie Tony Max Park.
Basi tufanye Jumapili.
Basi sawa, Jumamosi.
Sawa.
Jumamosi ya kwanza ya mwakani. Jamani tuko na Halima hapa, tunahitaji kusikia mengi sana kutoka kwake. Maisha yako yanabadilika kiasi gani ulivyoshinda hapa nyumbani na ukaenda ukashinda kimataifa?
Maisha yangu yamebadilika sana. Sana, I can say sana sana sana. Kwanza nilikuwa sina gari.
Ah.
Nimeshinda Miss Tanzania ghafla na usafiri.
Bwana.
And then nikawa napata kazi, nimefanya kazi na baadhi ya makampuni nilipokuwa Miss Tanzania. And nikakutana na watu wengi sana. I believe kwa unijui mimi kabla kuwa Miss Tanzania.
Mimi nilikuwa
Kabisa.
Yeah, lakini
nakujua, wewe ndio ulikuwa hunijui.
okay, but yeah, nimekutana na watu wengi sana baada ya kuwa Miss Tanzania, mawaziri na ambao mpaka mawaziri na waziri wa utalii, afya nimeshakutana nao. And then kuna maisha yangu mimi sasa hivi na biashara. Kwa kuna hizi deals, nauza simu Makumbusho.
Unaweza kutuambia biashara gani unafanya? Aha.
Nauza simu.
Wauza simu wengi wako Makumbusho.
Safi sana. Aha.
Yeah, but kakangu ndo anasimamia biashara, and also nina kampuni saizi HK Enterprises Limited ambayo na yenyewe ni kampuni ambayo inasimamia warembo.
Ah.
Wow.
Not necessarily warembo, lakini nimefanya Miss Central Zone mwaka huu. Hiyo ni ya kwanza.
Wow.
I believe naweza kuja huko in the future kusimamia vipaji vya warembo wengi wengine. Nilipata washindi 6, lakini I believe Miss Tanzania achukua watatu kwenda Miss Tanzania. Na hopefully mwakani nitafanya tena Miss Central Zone, Mungu akijalia. Au ni baadhi ya mambo machache tu ambayo nimeweza kuyafanya baada ya kupata taji la Miss Tanzania. Nimeenda Miss World, nimekutana na wasichana wengi wa nchi tofauti tofauti ambao wamenipa connections. Nimetoka Paris juzi kwa sababu I was invited with one of my beauty queen sisters. Nimekutana na Miss Nigeria, Miss Colombia, Miss Morocco, walikuwa wote hapo. Kwa hiyo tumetengeneza sisterhood. Ni siku hizi naalikwa mpaka kwenye ubalozi. Tulikutana last week, yeah. Yeah, kwa hiyo maisha yangu yamebadilika.
Nilikutana naye balozi wa Ufaransa.
Nimetoka kwenye maisha ya kawaida mpaka kwenye maisha ya mtu ambaye nikiingia sehemu kuna status ambayo ninayo na inakuwa rahisi kwangu kupata opportunities.
Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kuvaa taji la Miss Tanzania na kuishikilia heshima yake mfululizo?
Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu kwanza ukishapewa taji, kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha unalipeleka jina la Tanzania huko duniani ufanye vizuri Miss World. Ni sawa sana kushinda Miss Mwanza. Kazi yako kubwa ni kuwakilisha Mwanza ishike Miss Tanzania. Kwa mimi pressure yangu ya kwanza ilikuwa ni Mungu wangu. Kwa naenda Miss World, nitafanya vizuri. Nikitaka kufanya vizuri nifanyeje? There was a lot of pressure kutoka kwenye familia kwa sababu umekuwa sasa Miss Tanzania, familia ina expect kwamba sasa wewe ushaingia kwenye huku Yaani wewe inabidi sasa kwenye vikao vya familia na wewe upo hapo kama kichwa cha familia.
Matawi ya juu.
Kuna baadhi ya majukumu yanaongezeka. Lakini najua kama pia sometimes mimi maisha yangu yanakuwa expensive sasa. Kwa na watu huku nje wanataka nione nimependeza all the time.
Kuna kipindi nilikuwa gari langu limeandikwa ile Miss Tanzania, chata ya Miss Tanzania. Unapaki sehemu unataka kula zege. Watu wanajiuliza Miss Tanzania uko hapa sijui Edo Chips sijui uko wapi. Yaani wana expect kwamba unatakiwa kuwa tofauti. Kwa hiyo there was pressure kutoka huku kushoto kulia katikati, kuna pressure sana marafiki. Nilipoteza marafiki wengi sana. Lakini nikapata marafiki wengi zaidi ambao in fact wana impact kubwa zaidi kwenye maisha yangu ambao niliwapata wengine. Kwa kimsingi mambo ni mengi, kuna mazuri, kuna mabaya, lakini ndani ya hiyo safari ukiwa na watu wazuri karibu yako wanakubuild na kuwa strong zaidi. Kwa sababu mimi nilipoingia Miss Tanzania nilikuwa weak. Nilikuwa hata nikuta comment mtu kasema huyu sasa anafikiri Miss World anaenda kufanya nini? Kwanza mbaya analia. Lakini sasa hivi naweza nikaiangalia nikajifikiria hichi kitu anachosema ni ukweli. Kama ni kweli basi nikifix. Kama ni uongo na delete comments naendelea na maisha yangu. Siumii. Kwa hiyo imenijenga kuwa mtu ambaye niko very strong emotionally.
Na hicho kitu nilikuwa nataka kuuliza kwa nani alikuwa anakusaidia na kukuongoza katika kipindi hicho ambacho unapoteza marafiki, unakuwa kama umepoteza uhuru wa maisha yako, maana kuna sehemu huwezi kwenda. Nani alikuwa anakusaidia katika hilo?
Kwanza kabisa dadangu anaitwa Mariam Kopwe. Ni supporter wangu tangia.
Hongera sana Mariam Kopwe.
Enzi hizo nampenda sana dadangu. She's my second mom. Yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye hata sasa kitu ambacho siwezi kumwambia rafiki na tafuta familia ni yeye nitamwambia. Na ni mtu fulani wa kiroho sana. Kwa hiyo alikuwa ananiguide hadi kwenye mambo ya kiroho. Lakini pia nilisema nina timu yangu. Achana na marafiki. Sasa nina timu kama timu ambayo inahakikisha hii brand ya Halima hii ndio inayotulisha. Okay, it's not like nawalipa mshahara, no, lakini kuna wao wenyewe wanapata opportunities kupitia brand yangu. Kwa hiyo wao wako pale kulinda brand yangu na wako pale kuhakikisha mimi si ndo moto wangu haufi yani. Nimekaa miaka 2 kabla ya kwenda Miss World. Kwa hiyo wao walikuwa pale kuniambia Halima usijali, utaenda tu, usijali. Twende tukashone nguo, twende tukaendelee na projects, twende tufanye hivi. Kwa hiyo thank you to my team, thank you to Miss Tanzania Organization na dadangu sana.
Unapimaje uelekeo wa tasnia ya urembo Tanzania kwa sasa hivi?
Ina moto, sijui kama mnajua, lakini kuna Miss Grand Tanzania imefanyika juzi hapa.
Yeah, Walikuja hapa.
Walikuja hapa.
Yeah, exactly. Kwa hiyo saizi kuna moto sana, support imekuwa nyingi sana, watu wameanza kufuatilia urembo, sio wote, sio kama zamani, lakini saizi naweza kuona ile moto unaanza kurudi tena kwenye tasnia ya urembo.
Kwa hiyo kama hivyo umemaliza labda, si umeshatoka sasa hivi sio? Unaendelea kufanya kuwa na uhusiano na masuala ya urembo, sio? Huwezi ubaki tu kwenye ujasiriamali ukaanzisha maisha yako.
Tatizo ni kwamba napenda. Yaani anasema kwa mfano you can take a person out of Tanzania but you can't take the Tanzanian out of the Tanzanian. Ndio mimi sasa urembo na mimi naweza nikawa nishatoka kwenye mwaka wangu kama Miss Tanzania, lakini napenda urembo, ndio maana nikafanya Miss Central Zone. Na inshallah even huko mbeleni naweza nikaja nikashikilia taji, nikashikilia shindano la kimataifa, mashindano yako mengi sana.
Au unaruhusiwa kuingia mashindano mengine sasa hivi?
Yeah, mimi mkataba wangu na Miss Tanzania umeshaisha. Nabaki kuwa Miss Tanzania aliyepita, lakini pia nabaki kuwa ni mdau wa Miss Tanzania, lakini sikatazwi kwenda kwenye mashindano mengine.
Ya kimataifa.
Na kuandaa pia, nadhani ni uzoefu mzuri. Unawasaidiaje wale sasa warembo ambao wanakuwa wanashiriki kupitia wewe? Kwa mfano saizi unasema una washindi 6. Unawaandaje kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri? Maana kufika huku Miss Tanzania kimbembe kingi, kuna Miss Dazon, kuna sijui nyanda za juu kusini, Miss nyingi sana.
Yeah, kwanza kabisa nawasaidia kupita kwa njia ambazo mimi nilizipitia. Kwanza kabisa nawaambia focus sana. Unajua urembo sio just outlook ya mtu. Ni wewe una impact gani kwenye jamii yako. Kwa hiyo kwanza kabisa naanza kuwa build kwenye ile kitu ambacho mimi pia nimepitia. Mimi naamini naweza nikawa nilimsaidia watoto 10 tu, nimewapa bima ya afya, lakini nimesaidia watu wengi sana kupitia hicho kimoja. Yaani naweza nikawa nimechangia damu mara 2 tu, lakini nimesave maisha ya watu wengi. Kwa kwanza kabisa impact. Na washindi wangu wote ni kabla ya kushinda nilikuwa nimekaa kwenye prejudgments na mimi nawaangalia. Na majaji walikuwa very strict. Walikuwa wanaangalia mtu huyu, mtu tunayemshindisha hapa ana akili, ana uwezo wa kujieleza, sio uzuri wa sura peke yake. Kwa hiyo tayari hicho wanacho, and then na wa guide sasa kupitia kwenye zile njia nyingine kama vile public speaking na projects na nini, ili wafanye vizuri kule juu. Sina hakika kama washindi wangu watashinda, lakini naomba Mungu mshindi atoke kwenye kanda yangu.
Unawatafutia
Lakini pia mimi Miss Tanzania, kwa hiyo ni Miss Tanzania wa wote, kwa hiyo hata wa higher learning wa wapi wapi, wote ni wadogo zangu.
wote. Unawatafutia wakufunzi au unafanya mwenyewe kila kitu?
Wote.
Hapana, nawatafutia wakufunzi na wengine wanajua wao wenyewe, hata sihitaji kuwaambia. Tayari na wenyewe wako very good kwenye Kusaka ndoto zao. Kwa hiyo wana wakufunzi wao pia wao wenyewe.
Wakishinda tutaomba uwalete uje kutamba kidogo na kujisifu. Sasa unajua unavyoshinda taji la Miss Tanzania hivi, najua Jesse amekuja hapa amekaa nusu sana kupiga picha. Unakuwa maanake unakuwa unatazama kama ndo msichana mrembo zaidi kwa nchi nzima kwa wakati huo.
Yeah.
Siwezi kuita usumbufu, lakini unasumbulia kiasi gani na hasa watoto wa kiume kutaka kuwasiliana na wewe, kutaka na maswali mengi wanakuja, una mchumba, umeolewa na vitu kama hivyo?
DM.
Kwanza kipindi nilivyokuwa Miss Tanzania mahusiano yalikuwa ni kitu kigumu sana. Ilikuwa kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi ambazo mtu kwa uelewa wa kawaida hawezi kuelewa. Aya, kama kwa mfano kuna interview unaweza kufanya za usiku. Mtu hawezi kuelewa kama uko kwenye interview usiku. Kwa hiyo kimahusiano kipindi kile ilikuwa kidogo very hard. Na kitu kingine ni kwamba msichana mrembo lazima utasumbuliwa na wanaume, hata uwe Miss Tanzania, hata usiwe Miss Tanzania. Kwa hiyo usumbufu upo tu. Difference inakuja sasa kwenye DM. Kwa sababu hao ni watu ambao hawakujui, wanakuja kukutafutia tu huko mtandaoni. Zilikuwa nyingi, yes of course, lakini sasa hata huo muda kuzifungua nilikuwa sina. Yeah.
Sasa ukupishana labda na fursa, maana DM sio tu.
Inawezekana. Inawezekana nilipishana na fursa. Sasa hizo usumbufu umepungua sana.
Kuna fursa labda ulizikosa.
Obviously kuna Miss Tanzania mwingine, kwa hiyo atakuwa anamsumbua yeye huko kwenye DM.
Lakini sasa wengine wanaangalia kwamba umeshafika Miss World, umevunja rekodi. Miaka mingi tulikuwa hatujawahi kuingiza project ya Beauty with Purpose kwenye top 10.
Yeah.
Nadhani ile ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kwako na kwenye tasnia ya urembo.
Na kwa nchi ya kabisa.
Kwa hiyo lazima DM zinaongezeka na nini, unajua bwana, mimi natamani kukuguide na vitu.
Yeah, hizo zipo sana. DM za movies, njoo tutengeneze movie, music ziko nyingi sana.
Unapambana nazo vipi? Kwa sababu mimi najua ukiachana na DM hata mtaani tukikutana na watu labda uko zako kwenye mishemishe zako, uko kwenye maduka mtu anakusimamisha na unakuwa na deal vipi na hizo?
Huwezi amini si ni wananiogopa au ni nini, lakini mimi kusimamishwa out of nowhere na mtu kunisumbua hivyo.
Au unatembea na mabodyguard?
Itakuwa.
Sitembei na mabodyguard, lakini mara nyingi siko mwenyewe. Yeah. Na marafiki zangu ni very, very protective. Yaani akishaanza kumuona mtu energy yake hawaielewi.
Mimi namjua rafiki yako mmoja alikuwa mnasaidiana kwenye kutengeneza project, na yeye ni kweli, yani hata ukisema lakini yule Halima vipi, anakuambia no, Halima ni msichana ambaye amenyoka, yani yuko pale utazani yeye ndo wewe sasa.
Sasa nilikuuliza wewe ulipata kuungwa mkono na familia yako vizuri kabisa tangu kipindi cha mwanzo, lakini sio familia zote zinaunga mkono fani yako.
Yeah.
Unavyoenda kuchukua vijana wapya hawa unawatengeneza, unakutana na changamoto kama hizo na unawaambia nini? Unakuwa unawasaidia vipi?
Kuna baadhi ya wazazi kweli hawataki watoto wao wapitie kwenye hiyo njia. Lakini mimi nahisi I have the best team in the world. Kuna mtu ambaye yupo kabisa, yani yeye ikitokea shida kama hiyo anaweza kuongea na mzazi. Yeah. That's one. Mimi mwenyewe naweza nikashindwa kwa sababu labda sina busara kiasi hicho, lakini kuna mtu ambaye ni mtu mzima zaidi yangu anaweza kukaa chini akamwelekeza mzazi ni hivi na hivi na hivi. Na uzuri ni kwamba wasichana wetu sisi tunawasaidia. In case kuna designer ana shida ya nguo, tutatafutia designer, tutatafutia hata kama hatuwezi kulipia kila kitu, tutatafuta at least with a cheaper price. Kwa hiyo tunawasaidia kutoka kule kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Hujaniuliza lakini napenda tu kuwaeleza wazazi wanaonisikiliza leo. Sawa, kuna perception ya ajabu kuhusu tasnia yetu nzima ya urembo, lakini hebu kila kitu kina negative na positive. Tu focus kwenye haya mazuri, chanya.
Mambo chanya.
Chanya.
Chanya. Yes, yeah, hii tasnia. Mimi ni kama nilivyosema, nimetoka nikiwa ni msichana wa kawaida kabisa ambaye yani nilikuwa kawaida, na kwanza nimemaliza chuo sijapata hata kazi ya kunipeleka kwenye sehemu kubwa zaidi as in a strong career. Lakini nikawa Miss Tanzania, nina duka saizi, nimefanya kazi na makampuni makubwa, nimeshakutana na watu wakubwa, na you never know, naweza nikawa Jokate anayefuata kwa sababu kina Hoistemu, kina Jokate wameshapita kwenye uongozi na nini.
Unapenda siasa?
Siasa kiasi.
Umejiandikisha?
Ndio.
Umechukua fomu ya kugombea?
Hapana.
Kwa nini?
Bado.
Unasubiri mwakani?
Bado kidogo. Acha kwanza. Unajua kuna ugumu sana kati ya kubalance urembo na siasa. Kama dada yetu alitoka kwenye urembo kabisa, akatoka kabisa kwenye sanaa, akaingia kwenye siasa. Kuna transition period. Kwa labda nikiamua kwenda kwenye njia hiyo, inabidi nipitie transition period kwanza.
Na tunaona warembo wengi sana wanaingia kwenye tasnia ya uigizaji. Hilo kwa upande wako vipi?
Honestly, saizi sija decide kabisa nitaenda directly kwenye sehemu gani. Naweza nikawa kwenye, sijaigiza bado, lakini inawezekana nikaingia kwenye kuigiza. Sijajiandikisha kugombea, lakini naweza nikagombea in the future. Kwa hiyo bado nina opportunities nyingi na sijaamua niende wapi moja kwa moja, na ninaweza nikazijaribu zote kabla ya kuchagua naingia wapi.
Halima, moja ya changamoto kubwa ukishafika hatua za juu za mashindano ya urembo ni gharama, kwa sababu unahitaji vitu vingi, mavazi, makeup na vitu kama hivyo, na warembo wengi wanakwamia hapo. Hii changamoto inakuwaje? Kwa mfano ulivyokuwa unaenda kushiriki Miss World, ulipata wadau wa kukusaidia au serikali ilichangia chochote?
Serikali kidogo haichangiki sana, lakini I believe wanachangia kwenye waandaaji, kwenye my events na finali na nini. Lakini mimi nilipata support nyingi kwa watu wadau wa kawaida, especially designers na hao wakufunzi. Kuna ambao walinisaidia tu kwa sababu walikuwa wanataka kuona Tanzania inafanya vizuri. Serikali, but nilipata support kutoka kampuni yetu kubwa kabisa ya ndege. Hiyo pia inaweza kusema ni support.
Ah, yeah.
Yeah, kwa hiyo, yeah, I was helped. Kama mimi sijalipa ticket ya kwenda India, sijalipa extra weight, ni maana nilienda na begi 8.
Maana sanduku moja lina makeup tu.
Of course, kweli ilikuwa ni hivyo. Sanduku moja lina nguo ya ubunifu tu, sanduku moja lina nguo za usiku tu.
What?
Kwa hiyo nisingepata support ningeingia cost ya kulipia ticket ya kwenda na kurudi. Miss Tanzania Organization walinipa pocket money ya kutosha tu ya kukidhi mambo yangu. Of course walilipia leseni ya mimi kwenda kushiriki. Kwa hiyo nilipata support kubwa. Afu hivi vingine vya kawaida nilipata sasa support kutoka kwa ma designers, nilipata watu wa makeup na nini wakani support. Kwa hiyo yeah, I got a lot of support.
Unaomba mwenyewe au wanakusaidia kuomba?
Miss Tanzania Organization ilinisaidia kuomba baadhi ya vitu, lakini pia mimi mwenyewe nili approach baadhi ya watu.
Ah.
Kimataifa ulikuwa na wasiwasi kiasi gani ulivyokuwa unapita kwenye runway?
Sikuwa na hofu kabisa. Hicho ndio ninachoweza kukwambia. Sikuwa na hofu, sio kama nilijiamini sana, lakini sikuwa na hofu kwa sababu hebu picture this. Una miaka 8 unatamani kufika kwenye stage ya Miss World. Alafu umefika kwenye hiyo stage uanze kuwa na hofu baada ya kuenjoy the moment. Hapana. Kwa with me nilipofika pale kwenye ile stage nilikuwa nervous siku za kabla. Lakini siku ya finali nilimwambia Mungu, leo mimi ninachokitaka ni kuishi ndoto yangu. Kwa sababu kama ni majibu yashapangwa, sina chochote ninachoweza kukifanya leo kikabadilisha my destiny. Kwa hiyo nilienjoy tu pale.
Ah. Sema lakini Halima bwana, wewe kwenye catwalk uko vizuri.
Training. Na ni kitu ambacho ukiacha kufanya training unasahau.
Yeah. Kwenye Miss Tanzania ilikuwa hivyo hivyo, ulivyoenda kwenye Miss World ilikuwa ni hivyo hivyo.
Bado unaweza kutembea hivyo?
Hiyo ni mtindo wa maisha.
Sasa mazoezi.
Unajua ile kitu ambacho watu wanaweza sielewi ni kwamba catwalk ni catwalk. Of course naweza kufanya catwalk kila siku. Lakini nilichokifanya kwenye Miss Tanzania ilikuwa ni routine ambayo nimeipanga. Ni kitu ambacho nimefanyia practice.
Ah.
As you know, ni mashindano. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho mwenzako na hakika hataweza kukifanya. Kwa hiyo nikaa mimi na trainer wangu tukaambizana, hey, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Ukitaka kugeuka geuka hivi usije kaanguka.
Ah.
Nilisha practice kidogo kidogo nianguke zaidi ya mara moja.
Wakati wa mazoezi.
Hilo kwa
Yes, wakati wa mazoezi. Lakini baadaye ikawa ni kama ni reflex actually, ni kitu ambacho nishakizoea kukifanya. Kwa hiyo it was easy.
Ah, wow. Kwa hiyo sasa hizi unawafundisha vile tena wasichana ambao wako kwenye kampuni yako, tujiandae kuosha macho vizuri.
Tunasema nilikuwa ni kama choreography. Sio mkufunzi, lakini aliyenifundisha mimi ndo anawafundisha wao.
We, manake ile kugeuka na kale kakiatu alafu ukazunguka kama nani, si masihara.
Yeah. Yes.
Sawa, Salim, kuna taarifa hapa ya kupiga tiki. Rose ametuambia, eti Rose tena, Halima ametuambia kwamba amekwisha jiandikisha, japo anasema hana uhakika kama amejiandikisha kupiga kura ama kupigiwa kura.
Anasema haya, anafikiria bado.
Bado anafikiria, kikubwa amejiandikisha na sisi tunafurahi kwa hilo.
Yani.
Kwa hiyo tunachoweza kusema bwana, sisi tunakuhamasisha Halima kachukue fomu, jaza fomu pale.
Oh.
Sisi tunataka kuona viongozi vijana, na wewe tayari unaweza kuandika miradi, unaweza kutekeleza.
Yeah.
Kwa tuna imani bwana unaweza kuvusha mitaa yetu, vitongoji, vijiji.
Mimi, yeah. Wachana na vitongoji. Mimi nasema Halima hivi, mwakani mimi naenda kuchukua fomu ya ubunge na wewe kachukue fomu, tukutane mjengoni.
Well, oh, of course. Ya bunge.
Kwa hiyo mambo ndio hivyo,
Tukutane Dodoma.
Okay.
Sawa?
ili tu mkachukue bwana tuweze kuwapigia tiki.
Sawa.
Salimu, unaenda kuchukua jimbo gani?
Tulia, sijatangaza jimbo, sijatangaza chama bado.
Aha.
Lakini nimeshatangaza nia.
Ah.
Aha, tunaangalia pia mavazi yako siku hizi, yani yamekaa kiuheshimiwa heshimiwa. Ni njia hiyo.
Wakati niko anyway.
Sema.
Nilitafuta sana jina la hii nguo, ila bahati nzuri umekuja kutaja sasa hivi.
Batiki.
Batiki.
Imenikumbusha mbali sana.
Mavazi ya kiheshimiwa hayo bwana.
Gen
Sasa mtoto wa 2000.
Not
Alikuwa amesahau inaitwa Gen Z, inaitwa batiki.
Alikuwa batiki inaitwa.
Batik. Zina nani Indonesia ndio master wa kutengeneza hii.
Kwa hiyo ni
Na hiyo imetoka Indonesia.
Hapana, hii ya Tanzania imetengeneza ya kibongo bongo kabisa.
hiyo nilivyoiona mbona kama ya bongo bongo. Lakini ni noma sana. Tupeleke basi kwa fundi wako.
Tunashukuru sana bana Halima, eh? Fundi wangu haya.
Fundi wako.
Tunashukuru sana kwa ujio wako na matumaini yangu ni kwamba watu wamejifunza mengi kutoka kwako.
Asante sana.
Umependeza sana. Nani kakuvalisha?
Amenivalisha Onika.
Mtanzania.
Mimi napenda sana kusupport biashara za rafiki zangu.
Na
Yeah, ni Mtanzania, anaitwa Onika, Onika Styles.
mwambie Onika nifanyie mambo basi na
Usijali, nitafikisha ujumbe.
Asante sana Halima na shukrani sana na kila laheri. Na kama tulivyosema kwamba washiriki wako wakifanya vizuri walete uje kujisifu kidogo hapa.
Kabisa, tusikie tambo. Sasa bwana, sisi tumekaa hapa toka saa 12 mpaka sasa hivi saa 3 kasoro. Tunamshukuru aliyetutazama, aliyetusikiliza, aliyetufuatilia, aliyependa maudhui yetu mtandaoni ama kulike, aliyesambaza kwa watu wengine au kushare.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ali Mdima anauliza Halima Kopwe vipi, ameshaolewa au bado?
Bado.
Okay.
Bado sina hata mchumba.
Mchumba huna, jimbo liko wazi.
Halima jamaa kakomaa kweli. Halima Kikeke vipi? Okay. Sawa. Toa shukrani jamani.
Natamani kuamini kama ndo kweli ulichokisoma, lakini najitahidi.
Ndio kimeandikwa.
Sawa, kwa hiyo tunakushukuru wewe kwa kushare na wengine. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kesho tena tutakuwa hapa, lakini tunawashukuru wale wote waliosababisha matangazo haya wewe ukaweza kuyasikia, kuyasikiliza, kuyatazama na kuyaona huko mitandaoni. Matias Mloli msimamizi wa matangazo yetu, Makrina Siovelwa msimamizi msaidizi, lakini wapiga picha Jesse na Jackie JJ, la maripota wetu Martha Magawa, Makrina Siovelwa, Rukia Mohamed, Anoth Paul na wengine wote, bila kusahau watu wa transmission TX inaitwaje, chumba cha matangazo, chumba cha kurushia matangazo, Mwansasu, Emmanuel, Brian na wengine wote.
Chumba cha kurushia matangazo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.